Roma Mkatoliki ameendelea kuhimiza na kusisitiza na kukumbushia kipindi kile ambacho yeye alitekwa, na hii yote ni kwa sababu ya kijana Soka ambaye ametekwa. Ameandika hivi Roma kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter. Anasema leo ni siku ya 28, mchizi wangu Deusi, hatujui uko wapi, hatujui huko hai au haupo, hatujui unapitia mateso kiasi gani muda huu. Nimewahi kutekwa siku 3, nikikumbuka mateso tuliyopitia ndani ya hizo siku 3, na imagine hizi siku 28 utakuwa kwenye hali gani? Familia yako inapitia kipindi kigumu mno. Mungu awatie nguvu na imani. Mamlaka hazitupi majibu yanayoridhisha, hili linazidi kutuumiza kama si kututia hasira. Haipiti siku sijakuombea kwa Mungu mwanangu Soka, wewe na wenzako. Damu ya Kristo ikulinde huko uliko na ikawafunike wote katika jina la anayeishi na kutawala. Mimi naamini bado uko hai na naamini utakuwa huru soon na kwenda kuungana na familia yako. Anasema sisi wakati tumechukua tukiwa ndani ya jumba la mateso, walikuwa wakituonyesha baadhi ya jumbe za watu wakituposti mitandaoni. Nina uhakika wakiziona na hizi watakuonyesha pia. Fahamu tunakupenda na kuombea sana mzee wangu. E Mungu, dhihirisha ukuu wako, wafungulie Soka na wenzako mlango wa gereza walimo kama Paul na Sila. Hiki ndicho alichoandika Roma Mkatoliki. Tunakumbuka sakata la Roma kupotea kipindi kile, kwa hiyo anajaribu kuimagine tu kwamba itakuwaje kama yeye siku 3 tu alipitia yale, huyu siku 28 anaona ni siku nyingi sana. Nikusomea baadhi ya comment. Anasema tujitahidi kuwaombea mwisho wenye matumaini kwao na kwetu pia inaumiza. Anasema Mungu amweke salama huko aliko. Anasema unahuzunisha na kusikitisha, karibu. Okay, anasema tunaomba hata mwili basi. Anasema tupige magoti tusali, tumuombe awe salama huko aliko. Anasema Mwenyezi Mungu aliye juu hakika anasikia kilio chetu na atatenda, mwanetu atakuwa sawa na atarudi akiwa salama inshallah. Mungu anasikia kilio chetu, tutapata matibabu, tutapata majibu. Anasema my country people, I say inaumiza sana. Anasema hakika uncle. Anasema amen na ikawe hivyo katika jina la Bwana wetu anayeishi na kutawala daima na milele. Inasikitisha sana kaka. Anasema utekaji wa zamani, anatoka kiongozi anashika kipaza, anasema Roma ataonekana kabla ya Jumapili please. Na kweli inakuwa vile. Imani yangu watekaji ni mamlaka
Inafaa kutulinda. Gava anasema it's so sad. Anasema amen. Hivi waliokuteka wamekamatwa? Jamaa anauliza. Anasema kuna kila sababu ya kutufanya tarehe 23 tuingie barabarani mpaka wapatikane, ikomeshwe utekaji na watekaji washughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Kuna muda nawaza labda hata kwa waganga huwa wanatudanganya. Hata wanaosema albadili sioni kama pengine zinafanya kazi. Watu wasingekuwa wanateseka hivi wakati kuna vitu hivyo vinafanya kazi. Nasema tarehe 21 watawaachia, otherwise msimamo uko pale pale. Mimi binafsi mpaka wamlete ndugu yangu waliomteka. Anasema damu ya Kristo iwatie nguvu. Anasema amina sana kaka. Anasema but bro, hujawahi kutupa mkasa mzima tukajua ilikuwaje. Something I think umma unahitaji kujua uchafu uliofanyiwa. Anasema ila kiukweli siku 28 ni nyingi sana, kama walikuwa na nia ya kumwachia mpaka sasa wangekuwa wamemwacha. Jamaa ana wasiwasi kwamba siku 28 ni nyingi, kama walikuwa na nia ya kumwacha wangekuwa wamemwacha. Huyu hapa anasema mchizi Roma tusanue, hivi wewe ulitekwa na nani? Maana hao waliokuteka ndio tunaambiwa ni watu wasiojulikana. Je, waliokuteka hujawahi mjua hata mmoja ili tugoogle stori zake kwenye storybook? Jamaa anamuuliza Roma hapa. Anasema inasikitisha sana. Anasema ila kuwaonyesha baadhi ya jumbe za watu walikuwa wanawafanyia psychological torture. Anasema amen. Anasema tuna serikali Sana haoni shida. Amesema hivi jamaa watakuwa hai kweli hawa jamaa? Ana wasiwasi sana na soka. Anasema Mungu atiwe wepesi katika hili. Anasema mimi ninachojiuliza, unawezaje kufanya hivyo kwa Mtanzania mwenzio na tena sio mhalifu? Inawezekana vipi? Kama mzazi unajisikiaje kwa mtoto anayejitambua kama soka? Anasema Mwenyezi Mungu amlinde na kumpa utulivu. Anasema afu kuna spesi ya kipumbavu huko wanaume wameisimamia kucha wanabishana. Mungu asimamie maombi yetu. Anasema Allah asimame nao. Anasema ukifanikiwa kuonyesha posti hii basi soma Zaburi 23. Anasema kila nikiwaza kuwa machalii moyo unachoma kama pasi. Anasema hii isikie tu kwa jirani. Anasema Mungu amlinde mwanaye. Anasema songi niko wapi? Anasema hivi hii nchi ina kama kweli kwa matukio haya yote yaliyotokea mfululizo, mbona kimya kama hivi? Sawa, Mungu ni mwema sana, atawajalia. Anasema amin, kama Mungu aishivyo ndivyo wenye haki ataishi, na hata kama atapita kwenye tanuru la moto, amini Mungu hata acha kusudi lake kwa Deusi lipotee. E Mungu, ukawe faraja kwa mja wako, ila usiache kuwatoa machozi wote wanyanyasao waja wako wanaoteseka kisa haki. Huyu hapa anasema malipo ni hapa hapa, Mungu wetu sote. Anasema da, inaumiza sana, Mungu amweke salama huko aliko. Anasema nina uhakika wakiziona na hizi watamwonyesha pia. Fahamu tunakupenda na kukuombea sana mzee wangu. Anasema kama haujaguswa utaona kawaida, lakini hii sio sawa, inapenya sana. Anasema Mungu ni mkuu, aendelee kumlinda mtoto wake. Anasema tupe kitabu cha siku 3 za mateso. Anasema Mungu afanye kitu, ipo siku Tanzania tutaamka tu usingizini jamani. CCM ifikie ukomo wake. Anasema da, tumuombee kwa kweli. Huyu hapa anasema kaka, ungetupa hata ni movie uliite nilitekwa siku 3 changamoto nikaona. Anasema nimewahi kutekwa siku 3, nikikumbuka mateso niliyopitia ndani ya hizo siku 3, na imagine hizo siku 28 utakuwa kwenye hali gani? Anajiuliza Roma. Anasema naumia sana, Mungu ndio suluhisho la kila kitu. Anasema ni maombi yetu Mungu aingilie kati katika tundu la simba lililopo na ajulikane yupo Mungu anaishi, atoke salama. Anasema e Mungu wangu, onyesha ukuu wako kama ulivyowaokoa wana wa Israeli kutoka kutumwani Misri. Jamaa ameandika hivyo. Comment zipo nyingi juu ya hiki ambacho amekisema Roma. What about you? Tuachie hapo.